Tumeshinda. Leo tunaendelea tena na tafsiri za ndoto na leo nataka nizungumzie mtu anayeota mara kwa mara anaota joka jekundu. Unalala unaota joka jekundu. Labda unaweza ukawa unajiuliza mara kwa mara, kwa nini nikiota namuota huyu joka jekundu, nyoka mwekundu, tafsiri yake ni nini? Sasa ikiwa unamuota mara kwa mara nyoka mwekundu, aidha anakukimbiza, aidha anataka kuume, aidha anataka kufanya kitu chochote katika ile ndoto, au anatema sumu ya aina yoyote kutoka kwenye kinywa chake. Hii ishara ni ndoto mbaya. Ukiota nyoka mwekundu, maana yake Mungu anakuonyesha unapata mashambulizi katika eneo lako la uchumi. Ukienda kuangalia kile au kazini kwako unapata vita, kuna uchawi unakufuatilia. Ikiwa ni kwenye biashara yako, eneo linalohusiana na fedha, una mashambulizi ya nguvu za giza. Ukisoma kitabu cha Ayubu ile sura ya 20 mstari wa 15, maandiko matakatifu yanasema amemeza mali naye atavitapika tumboni mwake. Kwa hiyo ukiwa umeota ndoto kama hii ya nyoka, ni ishara uchumi wako unashambuliwa na nguvu za giza. Kwa hiyo kuna joka jekundu linalozongazonga. Kwa hiyo ukimwota nyoka mwekundu, aidha labda ni kwenye eneo lako la biashara na unaona hauna mpenyo mzuri kwenye hilo eneo, unaelewa kwamba nyoka hii nyekundu unayoiota Mungu anakupa kukufunulia maarifa nini kinasumbua maisha yako. Na kama unavyojua nyoka anakuwa anatumika kama shetani. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 12 inazungumzia vita malaika mbinguni walipigana, malaika Mikaeli na yule joka anayeitwa Ibilisi. Kwa hiyo unaona picha kabisa nyoka anamwakilisha shetani. Hata ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 19 inazungumzia kuhusu nyoka. Nyoka alikuwa ni mwerevu, lakini huyu nyoka alikuja kuingiwa na shetani. Kwa hiyo ukimwota nyoka mwekundu ni uchawi au ni nguvu za giza zinazoshambulia eneo lako la uchumi. Kwa hiyo unachotakiwa kuomba, uombe kupitia kile kitabu cha Isaya sura 27 mstari wa kwanza, uombe Mungu akatekate kila nyoka anayezongazonga kazi yako. Alafu pia utumie kitabu cha Ayubu sura ya 20 ule mstari wa 15, amemeza mali naye atavitapika tumboni mwake. Kwa hiyo utaomba kila nyoka aliyemeza kazi yako, biashara yako, kipato chako na kadhalika. Ikiwa ni wewe unatafuta kazi muda mrefu, inawezekana nyoka amemeza CV zako. Unapeleka CV maofisini ukiomba kazi, lakini upokei majibu ya kazi yako, lakini wengine wanaitwa, wewe huitwi. Ni ishara kwamba CV zako shetani amezimeza, ambaye ni joka jekundu, naye atavitapika tumboni mwake. Ninakusihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, uendelee kupata mafundisho mbalimbali na uendelee kufuatilia chaneli hii ya Prophet Joseph Minja kwa ajili ya kupata mafundisho ya ndoto na tafsiri zake, na pia uweze kupata nabii mbalimbali, nabii zinazohusiana na taifa la Tanzania, dunia au inayohusiana na jambo lolote lile, sawasawa na Roho Mtakatifu atakavyotueleza katika majira na msimu Mungu aliyokusudia. Ninakutakia kila la heri. Mungu wa mbinguni akulinde. Tumeshinda kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Shalom, shalom.